Wengi twajiuliza maswali mengi tusipate majibu. Kulikoni? Jordan, taifa la Mashariki ya Kati lenye Waislamu wengi, katika vurugu za hivi karibuni kati ya Iran na Israel, likawa upande wa Israel kwa kuwasha mitambo maalumu ya kiusalama wa anga ili kunasa makombora ya Iran yalopangwa kurushwa kwenda Israel. Najua wengi mnajiuliza kwa nini Jordan ilifanya hili. Kujua kwa nini, keti hapo nirudi nawe kwenye historia fupi ya nchi ya Jordan. Mfalme wa sasa wa Jordan, King Abdullah wa pili, ni mtoto wa Hussein. Hussein ambaye alikuwa ni mtoto wa Talal. Talal ambaye ni mtoto wa King Abdullah wa kwanza. Na King Abdullah wa kwanza alikuwa ni mtoto wa Sharif Hussein. Kwa hiyo mfalme wa sasa wa Jordan ni kitukuu wa Sharif Hussein wa Hijaz. Kwa msojua, Maka na Madina zamani zilikuwa zinaitwa Hijaz. Kujua kwa nini Jordan ya leo inakuwa chawa wa Israel, ni lazima umjue mtu anayeitwa Sharif Hussein. Wakati vita ya kwanza ya dunia inaelekea kuanza, Uingereza iliongea na mtawala wa Hijaz, Sharif Hussein, na kumwahidi kumfanya kuwa kiongozi wa maeneo yote ya bara Arab iwapo katika vita ya kwanza ya dunia angekuwa upande wa Uingereza, Urusi na Ufaransa. Mfalme baada ya kupewa hilo ombi akajaa katika mfumo wa Uingereza. Alikubali. Kumbuka, hii vita ilikuwa ni vita ya Uingereza na washirika wake dhidi ya Ujerumani na washirika wake, ikiwepo dola ya Othmania au wengi mwaifahamu kama dola ya Ottoman. Hii ilikuwa ni dola ya Kiislamu. Kwa hiyo katika hii vita ya kwanza ya dunia, dola ya Ottoman au Othmania ilikuwa iko upande mmoja na Ujerumani. Katika vitabu vya historia wanakuambia kuuawa wa kiongozi wa Austria ndiyo ilikuwa sababu ya vita ya kwanza ya dunia. Siendi huko, tuendelee. Unajua kwa nini Waingereza walimjaza Sharif Hussein katika mfumo? Sababu walitaka aisaliti dola ya Othmania ambayo ilikuwa ndiyo inatawala bara Arab. Kipindi cha vita, kweli Sharif Hussein aliendesha kampeni kali ya kuharibu miundombinu ya reli na vitu vingi katika eneo lote la Uarabuni. Hii ilisaidia sana kuidhoofisha dola ya Othmania. Kumbuka, nikisema dola ya Othmania namaanisha dola ya Uislamu ambayo ilikuwa ina nguvu sana. Baada ya vita, Uingereza akaibuka mshindi, ila Urusi japo alikuwa upande wa Uingereza hakukaa mezani katika mgao wa makoloni. Alijitenga. Hakuishia kujitenga, alimwibia siri Sharif Hussein juu ya mpango wa kudhulumiwa. Sharif Hussein baada ya kudokezwa juu ya mpango huo akatangaza kufanya jihadi dhidi ya Uingereza. Sharif alikumbuka shuka wakati kushakucha, maskini. Wakati Sharif Hussein anasubiri mkusanyiko wa Arafa ufike pale Maka, Waislamu wakutane, awatangazie vita ya jihadi dhidi ya Mwingereza. Kumbe Mwingereza alikuwa ashayajua yote hayo, akafanya yake kimya kimya, na hatimaye Sharif Hussein akapinduliwa na mamlaka yake yote yakachukuliwa na familia ya Abdul Aziz Al Saud. Zingatia neno Al Saud.
Kwa hiyo Maka na Madina na nyongeza ya maeneo mengine ikafanya kuwa nchi iliyoitwa Saudi Arabia. Shughuli ya Sharif Hussein ikawa imeishia hapo. Baada ya muda, Uingereza ilimwonea huruma Sharif Hussein, ikamchukua na kumpeleka kando ya mto Jordan. In fact, haikuwa huruma, walifanya hivyo kwa maslahi yao, na hapo ndio ikawa mwanzo wa taifa la Jordan. Miaka ya nyuma hapakuwa na nchi ya Jordan, bali kulikuwa na mto ulioitwa Jordan tu. Ndo kwanza jahazi la toa nanga. Keti hapo hapo ni kujuze mambo ambayo aghlab kalamu chache huandika. Uingereza ikaunda taifa la Jordan mnamo mwaka 1946. Eneo la upande wa magharibi mwa mto Jordan liliitwa Jordan Magharibi. Sasa panaitwa Ukanda wa Magharibi. Na upande wa mashariki wa mto Jordan paliitwa Jordan ya Mashariki. Kumbuka, Jordan imepakana na Israel upande wa mashariki. Kama zawadi kwa Mfalme Hussein baada ya kuwasaliti Waislamu katika vita ya kwanza ya dunia, Waingereza wakampa ufalme wa Syria mwanaye aliyejulikana kwa jina la Faisal, na mwanaye mwingine aliyeitwa Abdullah wa kwanza alipewa aiongoze Jordan. Mfalme Abdullah wa kwanza aliamrishwa na Waingereza kuweka sawa mahusiano yake na Israel. Hivyo baadaye alitembelea Palestine ambayo tayari ilikuwa chini ya utawala wa kivamizi wa Israel. Huu usaliti wa waziwazi wa Mfalme Abdullah uliamsha hasira kali kwa Palestine. Mnamo mwezi wa 7 tarehe 20 mwaka 1951, fundi cherehani mmoja mwenye asili ya Yerusalem alitoka kusojulikana na kusema liwalo na liwe, akamuua Mfalme Abdullah wa kwanza. Sasa nadhani umeanza pata picha ya kwa nini Jordan ni chawa wa Israel leo hii. Kiufupi, nchi ya Jordan ilianzishwa ili kulinda mipaka ya Israel upande wa mashariki. Hii nchi ilianzishwa ili kulinda Israel. Ndio maana mpaka leo Jordan inaishi kwa kutumia misaada inayopewa na Uingereza na Marekani. Uingereza na Marekani wanailisha Jordan bila kuchoka, kwa sababu Jordan ni eneo muhimu katika ulinzi wa Israel. Wasipomfanya Jordan kuwa rafiki yao, Israel anaweza kufikiwa na maadui kirahisi sana kupitia upande wa mashariki. Sasa unashangaaje unaposikia Mfalme Abdullah wa pili wa leo hii wa Jordan, mjukuu wa King Abdullah wa kwanza na kitukuu wa Sharif Hussein, akitega mitambo ya kunasa mabomu yaliyokuwa yakitupwa toka Iran kwenda Israel? Unashangaaje? Hadi wakati mwingine,